Wanasema watu wa tarehe, Imam Ahmad alipokuwa wakati wa jela, maana alikutana na kipindi cha uongozi wa watu wa bid'a. Watu wa bid'a alikuwa wameshika dola wakati nadhani Ma'mun alikuwa na msimamo yeye wa kimu'tazila ambao wanasema Qur'ani imeumbwa. Yeye ikawa ni miongoni mwa wanaokataa, wanasema kalamullahi azali, sio makhluq. Akaadhibiwa kwa kupigwa pigwa kweli kweli, umizwa tiwa jela. Sasa wakati asema akatiwa jela mle na majeraha yale, akawa kuna bwana mmoja akabobea katika uwizi, na yeye pia akakamatwa, yuko naye gerezani, watu toa kila watu wako mle ndani. Sasa yule mwizi anamjua Imam Ahmad na anamheshimu sana, anamjua vizuri. Akamsikia siku moja ananung'unika, bia bwana, maumivu. Yule mwizi akamwambia, pole sana, kwa kweli wamekuonea, wamekupiga sana, lakini yote leo umepigwa, umeumia, unanung'unika na wewe uko katika haki. Mimi mwenzako nimepigwa, nimedhalilishwa, niko kimya, na mimi niko katika batil. Mwizi si kama alikuwa hajui, mimi niko katika batil, lakini sijanung'unika wala nataka niseme na sijasema na sitosema. Mimi najua mwizi. Sasa wewe vumilia, wewe uko katika haki ya unanung'unika, wewe kunung'unika mimi, wewe si wa kunung'unika. Imam Ahmad baadaye akatoka. Basi siku moja akasema, kuna bwana mmoja kule, yule mwizi nilimwacha kule yule, hebu ngoja nikamtembelee kule gerezani. Sema alipofika yule bwana alishatoka na alishakufa, alisheni kaburi yake, akaenda kumwombea Mwenyezi Mungu. Baadaye anasema akamuona katika usingizi kwamba yule bwana yuko peponi. Jamani, nyang'anyi lile. Akama lipi lilokufikisha hapo? Asema bwana, wallahi nilitubu kwa Allah, zile nasaha zangu kwako Allah alizilipa thamani sana. Hayo ni wazee wa.